Kwanza, taifa letu baada ya kushinda migawanyiko ya kidini, ya kikabila na ya tofauti za kiuchumi, siku za karibuni taifa letu limekuja kugawanywa na tofauti za kiitikadi. Zinahitajika juhudi za makusudi kuanza kujenga upya taifa letu na kuliunganisha bila kujali itikadi, dini wala tofauti yoyote. Hii kwangu ni muhimu na ndiyo imenifanya nikubali kuja kuongea nanyi. Sababu ya pili, kutokana na tukio la kihistoria katika taifa letu kwamba kwa mara ya kwanza tumempata rais mwanamke, na mwezi huu anaadhimisha mwaka mmoja tangu alipoingia madarakani. Nimeona nishiriki na nyinyi kumshukuru Mungu kwa kutupatia funzo kwa njia ya ajabu. Aliyewekwa kuwa mgombea mwenza pengine kwa kujaribiwa, sasa ni rais wetu, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Mama yuko ofisini, si kwa kupenda kwetu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Pamoja na tofauti zinazoweza kuwepo, lakini katika siku kama hii ya kukumbuka harakati za ukombozi wa akina mama duniani, sisi wa hapa Tanzania tuna sababu ya ziada ya kushangilia. Mwenyezi Mungu ametupa funzo kubwa. Sasa baada ya utangulizi huo, niseme nini kwenu nyinyi akina mama katika siku yenu? Mnisamehe sana, baadhi ya mambo nitakayoyasema inawezekana msiyapende. Mnivumilie ili niyaseme kwa ajili ya afya yetu wote kama chama kikuu cha upinzani hapa nchini, lakini pia kama akina mama, jeshi kubwa linalotafuta kuleta mabadiliko chanya. Sisi Wakristo katika msahafu wetu, yani Biblia, tuna vitabu viwili vyenye majina ya kike. Nacho ni kitabu cha Esther na kitabu cha Ruth. Akina mama hawa wawili ni mfano wa kuigwa katika kuimarisha harakati za wanawake. Ndani ya Biblia ninaamini, na hata ndani ya Qur'ani takatifu, wako wanawake wengine waliofanya mambo makubwa ambayo ni ya kuiga. Lakini hawa wawili katika Biblia, Esther na Ruth, wao wana vitabu vilivyoingizwa katika Biblia. Wote wawili ni alama za matumaini na ni visima vya chemchemu ya mafunzo kwa kizazi chetu. Na kwa kuwa hawa ni akina mama, nashawishika kuwatia moyo ninyi kuwa harakati zenu mlizo nazo zitashinda, kwa sababu harakati za hawa watangulizi zilishinda. Siku hii ya akina mama duniani, wengine wanaita siku ya maombi ya dunia, ni tunda la harakati ya akina mama dhidi ya mifumo iliyokuwa ikiwagandamiza. Ugandamizaji huo haukubagua rangi, haukubagua uchumi, haukubagua elimu, haukubagua dini wala itikadi. Mifumo yote ya ukandamizaji duniani, hata kama inaundwa na kina baba wakishirikiana na kina mama, Inapoanza kufanya kazi, hiyo mifumo haibagui watu. Kwa hiyo ni wito wangu kwenu kwamba tunapozungumzia habari za haki za akina mama, tunahitaji kuungana bila kutazama tofauti zetu, kwa sababu walioanzisha siku hii, hicho ndicho kilichowaunganisha. Ubaguzi na ukandamizaji ndivyo vilivyowaunganisha, kuunganisha nguvu kupambana navyo. Mathalani, niwape mfano. Miaka 10 iliyopita nilishiriki katika mazungumzo ya faragha na wazee wakubwa wenye heshima katika taifa hili. Wakati huo kulikuwa na mjadala ukiendelea juu ya nani anaweza kuwa rais wetu. Wakati huo kulikuwa na majina mawili matatu ya wanawake yakitajwa tajwa. Nilipotoa mchango wangu kuunga mkono mojawapo ya jina hilo, hali ilibadilika katika mazungumzo yale. Wazee walinigeuka wakanisema na kusema wakati wa mwanamke kuwa rais bado sana. Nikawauliza kwa nini? Wakasema urais una mambo mengi ya kiume. Wakaorodhesha mambo siwezi kuyataja hapa, lakini kwa ujumla wake ilikuwa ni kila kitu kinaanza na rais na kumalizika na rais. Kwa kitaalamu wanaita micromanagement. Ndugu zangu wa kina mama, naomba mjue kiini cha ukandamizaji kinaanzia katika fikra zinazounda mifumo ya uongozi na utawala. Kitu kikiitwa mfumo, kukibadili inachukua muda. Wakati mwingine tumebadilisha sura tukafikiri tumekibadilisha, kumbe chenyewe kikabaki, ila sisi tukabadilisha sura ya mtu. Ni kwa sababu hiyo wanawake kama Esther na Ruthi wanatupatia somo zuri la kutafakari katika siku hii ya leo. Nimechagua mambo manne ya kujifunza kutoka kwa akina mama hawa. Jambo la kwanza, ujasiri. Kwa mila na desturi zetu hapa Afrika, wanawake wanafikiriwa kwamba sio jasiri. Bongo zetu zimezoewa hivyo tangu utoto. Hata ukipewa mtihani wa kuandika uorodheshe sifa za mwanamke, ujasiri hatuweki. Tukiweka walimu wanatukata, wanasema hapo umekosea. Lakini hebu fikiria mfano huu na unipe jibu. Mtu amezaliwa akiwa ni binti, ameishi na familia yake kwa zaidi ya miaka 20. Siku moja anakutana na mtu, anamwambia anampenda, naye anakubali. Anarudi nyumbani, anafunga vilivyo vyake, anahamia kwa mtu aliyekutana naye siku moja, akiwaacha aliyoishi nao kwa zaidi ya miaka 20. Anaingia nyumba yake, anaingia chumbani, usiku unaingia, analala, anasinzia na kesho anaamka. Asubuhi anaamka, anakwenda kazini na maisha yanaendelea. Aogopi kama atachinjwa usiku au atauawa au atalishwa sumu, anaendelea kwa furaha. Huo ni ujinga au ni ujasiri? Kama unadhani ni ujinga, nenda leo kamwambie mwanamume yeyote unayedhani ni jasiri kwamba njoo kwetu ukalale, kama atakuja. Kwa hiyo Ruthi na Esther ni majasiri, na ujasiri si kutokuwa na hofu, Ujasiri ni kushinda hofu. Hofu ipo, lakini unafanya nini? Unaishinda. Huo ndio ujasiri. Ujasiri si ukatili na ubabe. Kuna wengine wanaitwa ni majasiri, lakini ukiwaangalia kwa makini si ujasiri bali ni nini? Ni ukatili au ubabe. Ujasiri ni maamuzi yaliyojaa hekima, imani na haki, si huruma isiyo na gharama. Ni kujitoa nafsi, si kutoa mali au chochote. Haya yote tunayaona katika maisha ya Esther na Ruth. Sifa ya pili, matumizi ya fursa adimu. Esther alikuwa ni mama mrembo, Biblia inasema alikuwa ni mama mrembo, Myahudi, mgeni katika nchi ngeni, mtumwa, lakini akapata jicho la mfalme likamuona, na yeye akaamua kutumia fursa hiyo ya jicho la mfalme lililomuona. Akaokoa ndugu zake Wayahudi waliokuwa wateketezwe katika mauaji ya kimbari. Akamwepusha mmewe na laana na lawama ya mauaji. Akaokoa wengi na kuiokoa nafsi yake. Alitumia fursa iliyojitokeza. Tatu, Mungu hutumia watu wa kawaida kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kwanza, naomba mkubali kwamba Mungu ameumba watu wengi wa kawaida. Na hata hapa nikiwaangalia mlio wengi, kwa kweli ni watu wa kawaida sana. Na kwa kuwa ni wengi, Mungu anawatumia kirahisi kwa sababu ni wengi. Mifumo yetu inawaona akina mama kama watu wa kawaida sana. Dunia ijiandae kisaikolojia kuona mambo mazuri yasiyokuwa ya kawaida yakitendwa na kundi hili la akina mama wa kawaida. Na mimi tangu nilipofika hapa ukumbini nimeshuhudia na nitaendelea kushuhudia. Mungu ana jambo na hawa akina mama. Ningependa pia nichukue nafasi hii nizungumzie kidogo kuhusu taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wenzako, ndugu zangu akina mama, mimi ni mmoja wa waumini kwamba Mungu analipenda sana taifa letu. Hata kama taifa letu sio makao makuu ya Mungu, lakini Mungu analipenda sana taifa letu. Nimekuwepo katika taifa hili, katika kupigania tunu za taifa hili tangu awamu ya kwanza ya uongozi wa taifa letu mpaka hivi sasa. Kila taifa letu likielekea kupotea njia, Mungu analirudisha kwa namna ya pekee. Haina maana kwamba mambo yetu hapa ndani ni safi, sio maana yangu, bali taifa letu linaishi kwa matumaini kwamba kesho itakuwa bora zaidi kuliko leo. Na yeyote anayejaribu kuzuia kesho isiwe bora kuliko leo ajiandae kwa mshangao. Ziko imani potofu ambazo ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu pendwa. Na ningependa kabla ya kumaliza hotuba hii nizipitie hizo imani potofu, ili kama wewe ni mmoja wao ujiepushe nazo, kwa sababu si imani njema kwa mustakabali wa taifa letu. Imani ya kwanza potofu ni hii: wanawake wamekandamizwa sana, lakini wao si wakandamizaji. Mmeisikia? Wanawake wamekandamizwa sana, lakini wao si wakandamizaji. Ni imani potofu. Kuna wanawake wenye tabia na huruka za kibabe kama za wanaume, na kuna wanaume wenye huruka na tabia kama za wanawake. Ukweli huu unatuhamasisha kutoabudu jinsia, bali kutazama tunu, values, zilizomo ndani ya mtu mmoja mmoja. Nataka muamini kwamba suruali au ndevu wala sauti nene sivyo vinavyoleta ukandamizaji. Ni huruka ya mtu, si mavazi yake. Uduni wa fikra na miundombinu yake ndivyo vichocheo muhimu vinavyoendekeza ukandamizaji na kupotosha haki katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Hakuna mwenye hati miliki ya ukandamizaji. Hati miliki inahama kutoka kwa mtu kwenda mtu. Aliyekuwa mkandamizaji wako leo, kesho anaweza kuwa mkombozi. Aliyekuwa mkombozi leo mkimshangilia, kesho anageuka kuwa msaliti. Imani ya pili potofu, Chadema haitakufa milele. Imani hiyo ni potofu. Chadema ina uhai na kila chenye uhai ufa. Hakuna umilele katika kitu chochote chenye uhai. Chadema inaweza kufa kwa sababu nyingine nzuri tu, kwa sababu eti inaamini haitakufa. Tunaalikwa kuutumia uhai huu kuepusha kifo chetu cha baadaye, kufanya mambo mazuri yatakayokumbukwa na kufanya na kuenzi maisha na tunu tunazoziishi leo. Tuwe macho. Imani ya tatu potofu, CCM itatawala milele. Ni potofu. Hakuna umilele wa chama chochote kilichoundwa na mwanadamu. Hakuna. CCM itakufa kwa sababu moja kuu, kwa sababu inaamini kwamba haitakufa. Yaani ukiamini hutakufa, ndio utakufa. Tunaalikwa kupokea mabadiliko tusiyoyapenda katika maisha yetu. Imani ya nne potofu, dhuluma na ukandamizaji vinalindwa na sheria kandamizi. Dhuluma na ukandamizaji vinalindwa na sheria kandamizi. Ni potofu, sikiliza kwa makini. Sheria kandamizi hutengenezwa na watu wenye fikra za dhuluma na ukandamizaji. Sheria kandamizi ni matokeo, sio njia. Watu wenye fikra za dhuluma wanaunda sheria kandamizi. Zisipofutwa hizi sheria kandamizi, zina tabia ya kuwatafuna waliozitunga. Tunaalikwa sote kutenda haki katika kutunga sheria, kwa sababu hatuna mamlaka juu ya kesho yetu. Imani ya tano, hii ni ya nyongeza, naomba nayo muisikilize kwa makini. Katiba mpya itatibu kila tatizo hapa nchini. Ni potofu. Utamaduni wa kutojali katiba una nguvu kuliko nguvu ya katiba mpya. Mazoea ya kutoheshimu katiba yana nguvu kuliko katiba mpya. Wanaovunja katiba mbovu tulionayo ndio hao hao watakaovunja katiba mpya. Kibinadamu ni vema kuwa na katiba nzuri. Kibinadamu ni vema kuwa na katiba nzuri inayovunjwa na watawala wabaya kuliko kuwa na katiba mbaya inayovunjwa na watawala wabaya. Tatizo ninaloliona ni kuwa walioteka mchakato wa katiba mpya wakati ule, kama hayatafanyika maridhiano, watateka na mchakato huu mnaouomba na tunaouomba sote. Yako mambo ya msingi yanahitaji maridhiano. Kwa mfano, katiba mpya tuanzie wapi na tuanze lini? Tuanze na vipengele vipi chonganishi, na vipengele hivyo ni vipi? Nionavyo mimi, katiba ilihitajika jana kuliko hata leo. Tumechelewa. Lakini kwa sababu tumechelewa na kwa sababu hatujakubaliana tuanzie wapi na vipengele vipi, mazungumzo yenye nia njema yaanze kwanza kabla hali haijabadilika kuwa mbaya. Kwa sababu tutake tusitake, vyama vyetu vyote ni vyama vya viongozi kabla havijawa vyama vya wanachama. Ni imani yangu na wewe una imani yako kuhusu hili. Vyama vyetu vitumie fursa hii kuanza mazungumzo yenye nia njema ya kusonga mbele na ajenda hii muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu zangu wapendwa, nakwenda kumaliza. Nisisitize, katiba mpya ni msaada mkubwa kwa watawala kuliko ilivyo msaada kwa wananchi wa kawaida. Ninawasihi watawala waunge mkono jambo hili kwa sababu lina manufaa kwao zaidi. Hakuna mzigo ninaoujua kuwa ni mkubwa na mzito kama kuongoza watu wanaonungunika. Watu wanaonungunika walimkosesha Musa kuingia nchi ya ahadi, lakini wao wanungunikaji wakaingia. Musa hakuingia, walionungunika wakafanya nini? Wakaingia. Kwa hali ilivyo nchini kwetu hivi sasa, mniruhusu niwakatishe tamaa. Hatuhitaji CCM mpya wala Chadema mpya. Hatuhitaji kauli mbiu mpya. Tunahitaji Tanzania mpya inayowezesha, Tanzania mpya inayowezesha raia wake kuishi kwa furaha na watu wasiokubaliana nao. Kazi ya kujenga Tanzania mpya ni yetu sote, mpaka tufikie hatua ambayo Simba anaweza kuishi na Yanga kwa furaha, Chui acheze na mwanambuzi kwa furaha, Simba amwalike swara katika sherehe. Mbwa amuuguze sungura anapougua badala ya kumla. Mwana CCM amuoe mwana Chadema bila kufikiriwa kwamba anasaliti. Afande Kingai amwalike Mbowe kwenye sendofu ya mwanae. Tanzania ambamo mtoto wa Dennis Urio amuoe mtoto wa Kibatara na iwe furaha na vicheko. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.